Rudisha. Weka pembeni kule nyuma. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkamsujudia mchungaji bure nikaenda kupata hukumu ya bure, na kati mimi siwasaidii chochote, nawapa neno la Mungu na sheria za Mungu. Amina. Marufuku kuabudu mtu, hata kama mtume awe na upako, hata kama niwe na upako nikiongea inzi zinakufa, marufuku kuabudu. Hatumuinamii binadamu. Ukipiga magoti mbele ya mchungaji ni ishara nimepiga magoti mbele ya pasa. Pasa niombee kwa Mungu, nanyenyekea kwenye madhabahu, sijampigia magoti pasa. Usinipigie magoti mimi, sitaki hicho kitu. Msinipigie magoti mimi. Amina. Kwanza wanawake wengi wanafiki, mnanipigia mimi, waume zenu wamwapigie magoti. Mwache unafiki. Naongea uongo? Akikupa mkono, haya, mpe mkono mume wako. Sina wachunguliaga wengine humu ibada. Wanandoa humu na wachunguliaga, ukinipa mimi mkono na kuangalia afu nasubiria, mpe na mume wako, amempa kama kisiki cha mpingo kasimama. Alafu anajifanya na mheshimu mchungaji. Wewe umdharau huyo anayekupa chakula, umdharau huyo anayeenda kazini, ana saa nyingine halali nyumbani anakutafutia ule. Mimi nakupa hela, nakupa chakula. Niheshimu mimi kama mtu wa Mungu, fuata navyokufundisha. Lakini huyo mume wako pia mpe heshima yake kwenye vitu vya kimwili. Kama unanipigia magoti mimi, mpigie na yeye. Amen. Msiseme naenda kwa pasa nikanyoshe nguo za pasa za mume wako zimejikunja. Acha. Kwanza mke wangu yupo, atanyosha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu yupo, nimemuoa kwa ajili ya kazi, atanyosha mwenyewe. Amina. Na nguo zangu alisema anafua mwenyewe. Kwa hakuna, msiseme tutakuwa tunafua nguo za pasa, hamna, mke wangu anafua mwenyewe. Sema amina. Haja katika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kanisa likikuwa nanunua mashine ya kufua, mke wangu hafui mshirika. Halo! Halo, unafiki hatutaki. Heshimu huyo mme wako. Watoto heshimuni hao wazazi wenu, sio mnakuja huku mnamtetemekea mchungaji alafu mama yako umemwona nyau nyumbani. Hakuna, hutapata baraka. Nikiweka mikono nitamke mema, inakuja laana. Maana wazazi wanalia kwa habari ya wewe, alafu wewe unakuja unajifanya unajinyenyekesha kwa pasa. Kwa mchungaji ulete mchele nyumbani, wale mchicha marufuku, hiyo michele yako usilete hapa. Laana hiyo. Hiyo sio sadaka takataka, peleka huko. Amen. Unaelewa? Peleka huko. Ile miogo ulioniletea nyumbani mlikula jana. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ulisha familia yako vizuri, sikukatalii kutunza nyumba ya pasa, sio ulale nyumbani njaa, unalaza familia njaa, eti napeleka kwa mtumishi wa Mungu. Biblia iko wazi, asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko ambaye hajaamini Mungu, kuliko ambaye hajaokoka, kuliko ambaye hasali, kuliko ule mwizi anayeiba. Wajali kwanza wa nyumbani kwako. Ibada huanza nyumbani. Anza kufanya ibada yako nyumbani vizuri, sio unanunua suti ya mchungaji, mke wako nguo zimeshanika. Pasa anatoa sadaka, hiyo sio sadaka. Amina. Sisemi msinunue suti na kufundisha kanuni ya kimungu, na sisemi uache. Nunua suti, leta kwa mchungaji, lakini hakikisha familia yako imevaa vizuri. Hello. Hello. Washanuna, mimi ndio nimeongea ukweli huu. Asante. Umenisaidia. Tunaenda pamoja watu wa Bwana. Nimeeleweka vizuri? Tunaenda sawa sawa. Mchungaji, hii hapa hela ya saluni ukafanye sklabu uzuri. Mimi sina vitu vya kipumbavu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sina vitu vya Bwana Yesu asifiwe. Sklabu, sabuni na maji na ntosha mimi. Kwa sina haja hizo hela za sklabu na saluni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tachukua buku langu au 2000 yangu naenda kunywa huko kinyozi wangu. Hayupo, nachukua kiwembe. Nimemaliza shughuli na mbinguni naenda na sijapungukiwa chochote, upako ninao. Sasa nini shida? Aliyekuambia upako unakaa kwenye sura nzuri nani? Aliyekuambia upako unakaa na wewe mpaka uondoe vipele na chunusi usoni nani aliyekwambia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lichungaji linajichubua, linajikoboa ngozi ili livutie mbele ya washirika. Nani alikwambia upako unakaa humo? Sisi tunataka Yesu aonekane. Sema amen. Sema amen. Najua wengine watasema pasa anaongea hivyo kwa kuwa hana hela. Hata nikiwa nazo hela, sklabu haina umuhimu kwangu. Kwani nashindwa nini mimi kufanya sklabu? Sklabu hiyo shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Hiyo shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata ingekuwa ya 100,000, sina upuuzi huo mimi wa kijinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanya sklabu ya 50,000 halafu kanisani unamletea Mungu sadaka 5,000, una akili wewe?
Mmenikasirikia. Haya, tusogee. Sheria huvunjwa, sheria huvunjwa. Omba kavu kavu kwamba Yesu, niko mbele zako, wewe unaponya, unasaidia, sio uanze kuchukua kitu. Unajua Mungu, katika hichi kitu unaomba unisaidie, katika hichi kitu unaomba uniponye. Na kwa taarifa yako, si umebeba sadaka leo unatoa sadaka yako, haikusaidii chochote. Anayekusaidia ni Mungu kupitia hiyo sadaka. Kwa imani peleka kwa Mungu, sio kwenye sadaka. Amen, amen. Amen. Mathayo 23:1. Tuendelee pale. Mathayo 23:1 utaelewa kwa nini ninachokisema. Sasa anayesoma naomba uende kwa spidi spidi. 23 kuanzia mstari wa kwanza. Ehe.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake,
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema,
akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa,
Basi yoyote atakayowaambia myashike na kuyatenda,
basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda,
lakini kwa mfano wa matendo yao msitende,
lakini mfano wa matendo yao msitende. Manake wanaongea vitu sahihi lakini hawafanyi.
maana wao hunena lakini hawatendi.
Maana wao hunena lakini hawatendi.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao,
Huwapa mitihani migumu. Unajua sasa usivae soksi ya rangi hii, sawa sawa, kesho ndo anavaa hiyo hiyo. Twende. Msile chipsi, ukila chipsi atakupata haya. Yeye anakula kabisa na anakuangua ukoko wa chipsi, sijui ukoko wa chipsi upo. Najua wenyewe. Haya,
wasitake wenyewe kugusa kwa kidole chao.
Wasitake wenyewe kugusa. Toa michango ya ujenzi, toa michango ya viti. Kwanza wewe kiongozi tukuone, sio toa wewe utoi. Toa sadaka tu, wewe ndio wa kwanza. Endelea.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu,
Tena matendo yao wanayatenda wapate sifa, watazamwe na watu wapongeze, jamani fulani ametoa milioni 2 na vigeregere apigiwe kabisa, aliyetoa shilingi 200 hana maana. Endelea.
kwa kuwa hupanua hirizi zao
Kuna wanapanua ili hao jamaa wana ilizi.
na huongeza matamvua yao.
Na uongeza matamvua yao. Nikwambia hapa, hili ni somo nitakuja kufundisha uelewe maana yake. Endelea.
Hupenda viti vya mbele katika karamu
Hupenda viti vya mbele katika karamu
na kuketi mbele katika masinagogi
na kuketi mbele katika masinagogi. Yani wao ni wenye heshima heshima, wakifika wanatamani wapewe vile viti vya viongozi kule wakae.
na kusalimiwa masokoni
Na kusalimiwa masokoni wanapenda, yani ukipita hai mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda kunisalimia huko njiani nisalimie, usipopenda pita nenda. Amen. Pita nenda. Haleluya.
na kuitwa na watu
Na kuitwa na watu Rabi, eh?
Rabi.
Rabi manake mwalimu, eh?
Bali ninyi msiitwe Rabi,
Bali nyinyi msiitwe rabi, msipende kujiitaita, msipende kujitangaza tangaza, mimi rabi, mimi rabi, mimi rabi, mimi rabi. Msiitwe rabi, msipende kujitangaza. Hili ni somo. Kuna wengine sasa usiitwe rabi. Kwa hiyo tunayemuita mwalimu Mwakasege kwao ni dhambi, akatae asiitwe jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna somo anamaanisha kujitangaza tangaza wewe kile ulichonacho, unajua ndani na milioni 2, mule ndani nina TV. Bwana Yesu asifiwe. Ongea yale ulionayo kwa nia ya kumjenga mtu. Ukimwambia mtu una milioni 2, maana yake unamfundisha mimi ndani nimetunza milioni 2, kwa hiyo na wewe tunza. Sasa unamwambia mimi na milioni 2 mule ndani na pesa, afu kishamaliza umeondoka, maana yake nini sasa? Unapotoa habari ya maisha yako mbele ya watu, lengo iwe kuwafundisha na kuwasaidia, sio kujivunia, sio kujitangaza. Tunajivunia Mungu. Pesa haziwezi kukusaidia chochote. Kuna mahali pesa haziwezi kufanya kitu. Kwani mlioponya magonjwa hapa hospitali hamkuziona? Mliziona. Hamkutoa hela, mlitoa, mmepona, hamkupona. Pesa ina kikomo. Endelea.
maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Maana mwalimu wenu ni mmoja, nyinyi yote ni ndugu.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimwite mtu baba duniani. Ndio maana mimi unaniita baba wa kiroho. Unaponiita baba nawakilisha ule ubaba wa mbinguni. Amina. Ubaba wa pili ni mimi na mwanangu, yuko sawa. Sio kila mtu baba, yule baba yangu, baba yangu yule, ili akupe shilingi 5,000. Acheni huo ujinga. Endelea.
maana baba yenu ni mmoja
Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi,
Wala msijiite ite viongozi. Yani maana yake kupenda madaraka, alikuwa anakomesha ile tabia ya kupenda penda madaraka. Endelea, eh?
maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Maana kiongozi wenu ni mmoja, Naye ndiye Kristo. Kama anakusimamisha hapa kama kiongozi, unamwakilisha Kristo. Endelea.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Naye aliye mkubwa inabidi awe mtumishi. Yaani unayesema mimi nataka niwe mkubwa kuliko wote kanisani, ukubali kuwa mtumishi kuliko wote kanisani. Yaani uwatumikie hao. Ndio maana wewe unalala saa 2, mimi nalala saa 8. Usi nimechagua kuwa pasa, wewe unalala mapema, mimi nalala muda mbovu. Unaenda unafanya utumbo wako kule, ukirudi hapa bado nakusaidia. Glory, umenuna. Haya, endelea.
Na yeyote atakayejikweza
Na yeyote atakayejikweza ataziliwa, kwa lugha nyepesi, atashusha.
atadhiliwa,
Atakayejikweza, atakayejiona yeye ndiyo yeye. Ndio maana Biblia inasema anayejisifu ajisifu katika Bwana, kwamba Bwana amenipa pesa, Bwana amenipa nguvu, mimi nina nguvu za Mungu, mimi nina neema ya Mungu, mimi nina macho ya kiroho aliyonipa Mungu. Maanake tunajisifu katika Mungu, sio wewe mwenyewe kwamba mimi ndio kila kitu, nikiwa sipo hapa hamna kinachoendelea. Wewe unaenda na chooni wewe. Kwa hiyo ukienda kunywa chooni huku ulinzi hamna, watu wanakufa, si wewe. Endelea. Endelea.
na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Hapa nisikize kwa makini, eh?
wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
Wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
ninyi wenyewe hamuingii,
Nyinyi wenyewe muingii, mnawapa watu madude, chukua haya, fanya haya, chukua haya, fanya haya. Nyinyi wenyewe mko mbali na Mungu, uzinzi umewajaa, mapepo mpaka kwenye masikio, halafu nawaambia chukua hichi, mtu hutalogwa. Endelea.
wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mnakula nyumba za wajane,
kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Wewe unaenda kujipendekeza kwenye nyumba za watu kwamba leo sina pakula, acha niende nikafie kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa na vizia ili saa fulani saa 6 anapika, anakula hapo. Akishakula hapo cha usiku anapiga hesabu, niende kwa nani? Kwa Mama Winston. Mama Winston, leo nimekuja kukutembelea. Mbona usiku sana? Pia yeye mwambie hamna usiku sana huu. Nina muda na wa kufanya kazi zangu saa hizi, nataka kwenda kulala. Sawa Mama Winston? Mwambie kabisa muda umeisha, rudi nyumbani. Huu ni muda wa kukaa na mume wangu niongee naye. Wako watu wajinga wanaokuja kujipendekeza. We mtu saa 4 usiku anafuata nini kwako? Una shida? Hamna, nimekuja tupige stori tu saa 4 nyumbani kwangu saa 4 usiku umekuja tupige stori. Huyu anataka ugali wangu.
Sasa usingizi umekata mchungaji, nasema wewe niende kwa mchungaji. Nitapiga stori hapo hata saa 6 nazuiliwa.
Si neno la Mungu. Nakufundisha mimi neno la Mungu. Ukienda kwa Mwisto unapiga stori gani? Si ndio mtaanza kusema watu na kijiwe chako kisiwe cha umbea, ambia mwende nyumbani. Nyumbani kwangu sio kijiwe cha umbea. Amina. Kama mnakuja kwangu njooni, maana hapa ni tunabandua neno, tunabandika neno. Amina. Hapa hamna story, si utasikia unajua Karumanzira aliingia pale akatokea pale, hamna. Yaani ukifika hapa ni Yesu. Tumekosa maneno tunaweka biti, mama imba. Vimekushinda kuimba, sauti ni namba 17, tunaweka nyimbo, fuatisha huyo anayeimba. Na umbea wetu sisi tunamsengenya Yesu tu. Ndio umbea wetu. Nachukua habari za Yesu nakuletea. Jamani, unajua Yesu kule mbinguni kwa hivi, ndio nakuletea. Ndio umbea wetu. Na mchungaji kazidi. Endelea. Sijasema msiende kwa watu kuwatembelea watu. Kuna maeneo na nyinyi mnaoenda kuwatembelea watu pia muwe na akili. Saa 4 unaenda kutembelea mtu nyumbani kwake, ana mume wake. Saa 4 ukae naye nje, mume wake yuko ndani. Ah bwana, hapana. Endelea.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
na akisha kufanyika
na akisha kufanyika
mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko.
mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi.
Ole wenu viongozi vipofu!
Ole wenu viongozi vipofu.